Mungu ametupa uhai, tukiwa hai ndio tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hai ndio tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani. Tusichukulie mambo kawaida. Ukiona mtu anasahau, ni yule anaanza kuchukulia kila kitu kawaida. Uzima kawaida. Umepata chakula kawaida. Unaona kawaida tu kila kitu. Mnaamka familia nzima ni wazima, kawaida. Lakini kuna familia zingine wanaamka asubuhi wanaenda hospitalini kuona wagonjwa. Kuna wengine hawawezi. Wewe unachukulia kawaida. Ukiona unaanza kupunguza mambo ya Mungu. Ulikuwa unaenda kanisani, unahudhuria ibada zote, sasa unaanza kuchagua ibada. Manake kila kitu kwako ni kawaida. Tunakuja nyumbani mwa Mungu kwa sababu tunatambua matendo makuu ya Mungu. Tunatambua hivi tulivyo ni neema. Nikikaa pembeni dakika chache tu shetani ananimaliza. Mungu ametuokoa na uharibifu mkubwa. Mungu ametuokoa na aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi, unajua kuna vitu vingi tunachukulia kawaida. Nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu waliotuimbia hapa. Walituandaa kumshukuru Mungu. Kadada kaimba shukrani. Yohana kaimba shukrani kwamba nashukuru Mungu nimefika mjini. Mimi nilikuwa nachukulia kawaida. Wiki iliyopita nafikiri kila mtu uliona hapa nilipata neema kutembelewa na mama zangu. Akawa amenitembelea siku ya Jumanne, nikaambia sasa mama zangu leo nawazungusha mjini, nawatoa out. Nikawapeleka Kigamboni. Wakapita kule daraja la Nyerere, wakatoka pale, nikamwambia leo mtaenda kupanda pantoni. Mama zangu walikuwa hawajawahi kupanda pantoni. Wewe unachukulia kawaida. Tukapanda pantoni tukavuka. Tulipovuka wakasema simamisha gari. Mtoto wetu Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu umekuja kuishi Dar es Salaam. Usingekuja Dar es Salaam bahari tungeiona wapi? Nikasema Mungu nakushukuru. Mimi nilikuwa nachukulia kawaida, kumbe kuishi tu Dar es Salaam ni neema. Kuna vitu Mungu anakupa fursa ya kuviona watu hawavioni. Watu wanasikia bahari kwenye vyombo vya habari. Lakini wewe leo hii ukitaka kuenda hapo, unaenda hapo, unapandisha juu ya gorofa unaiona bahari ile pale. Upo kanisani unaiona bahari. Vitu hivi sio vya kawaida. Toshe tu uende mbele za Mungu umshukuru Mungu. Yaani hata kama huna cha kumshukuru Mungu, nenda mwambie Mungu asante, naishi mjini. Naishi Dar es Salaam. Wakaniambia kuwa Dar es Salaam ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kitu cha kwenda kusimulia. Nikasema Mungu nisaidie. Nilikuwa nachukulia vitu kawaida. Napita posta wanasema jamani, Mbeya magorofa mengi kama haya hamna. Unaona magorofa yapo ila ni machache. Niko apitisha pale Lita wanaona gorofa refu wasema Mungu asante. Lakini vile vitu si naona kawaida tu. Mungu atusaidie. Tuwe na moyo wa shukrani. Ukiwa mzima ni fursa Mungu amekupa ya kumshukuru.